Afrika, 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 Afrika.
Mimi naitwa Rashid Abdalla Mohamed Makwiro, aka Chidi Benz, aka King Kong, kutoka La Familia, nawakilisha Ilala, Dar es Salaam, Tanzania, Afrika, dunia kwa ujumla. Ni msanii na mwanamuziki wa hip hop na nafanya muziki kama kazi, nafanya muziki kama burudani, nafanya muziki katika sekta zote ambazo zinanipeleka kufanya muziki kazi yangu na kwa mashabiki wangu na watu wangu. Nashukuru sana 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 sana. Nashukuru, nilikuwa nafikiria labda naweza nikamkuta mtu mmoja au wawili, lakini nashukuru nimekuta watu wengi na mmeitikia, yani manake kufanya kazi kama hivi, na ndio pia, na karibuni sana. Kuwa mnisaidie kuwaonesha mashabiki zangu kwamba nipo salama, naendelea vizuri na nafanya kazi na ninaishi katika maisha ya kila siku ya mwanadamu ambaye anaishi kutafuta njia ya kutokea na kuonesha kwamba vijana inabidi tufanye kazi, tuiunge mkono serikali yetu na tuweze kusaidia familia zetu na kipaji cha muziki. Kwa hivyo nafanya muziki na nahitaji mashabiki zangu wajue kwamba nafanya kazi nao like very serious, na nimetoa albamu yangu inaitwa Watu Wangu, na nafurahi kwamba mwitiko ni mzuri, na nia yangu ni muwafikishie watu kwamba Chidi ametoa album, iko mtaani inazunguka, na ni album ambayo iko vizuri, ambayo imenifanya nimefanya album, nafanya kazi, nimefanya album na hiki kimetoka tayari, na tuendelee kupeana support kila siku. Nimeshirikisha wasanii kama wanne hivi, ni watatu, kwa sababu nachukulia kwamba kwa wale wasanii ambao niko nao pale nyumbani kwangu ambapo ndo studio, yani ofisini kwetu, ni kama vile sioni sababu ya kusema idadi, kwa sababu bado ndo tumeanza kazi sisi kama sisi. Kwa hivyo lazima mimi natoka mimi wafuate na wao. Kwa hivyo kuna Baddest ambaye nimeshirikiana naye, nafikiri yeye ndo msanii ambaye lazima nimpe na heshima kama young brother ambaye ameshafanya kazi kadhaa zinafahamika, amepata jina. Yeye ndo msanii ambaye naweza nikasema nimeshirikiana naye na ni tayari mwenye nafasi yake katika muziki. Wengine ni kama hivyo ninavyokuambia ambao tuko nao kwenye sehemu yangu ambayo nafanya kazi sasa hivi. Msanii wa Nairobi anaitwa Scar Mkadinali ambaye ni ana nafasi nzuri tu Nairobi, ni msanii wa hip hop na anafanya vizuri sana. Mimi pia niko tofauti na wao. Nafikiri pia na muziki wangu uko tofauti pia. Tumepishana mada, style, uzito, yani vile ambavyo mimi nafanya kazi yangu kama mimi na wao wanafanya wao kama wao. Kwa hiyo tofauti ni kwamba mimi tu nimefanya katika njia zangu kama mimi kama Chidi Benz ambazo ni kali na nzuri, kwa kuna ubora ndani yake. Kwa hivyo sijapishana nao sana wenzangu, lakini utofauti wake ni huo kwamba mimi ni Chidi, wao ni wenzangu. Kwa hivyo mimi kama mimi na vya kwangu kama vya kwangu ambavyo viko vizuri na viko sawa sawa. Ni bora uipate albamu ndio utagundua zaidi tofauti huo. Kwangu mimi ni kwamba watu wafanye tu kazi, kutokana na kwamba hata mimi nimeanza kazi peke yangu kama peke yangu, lakini nikija nikakutana na wenzangu, wasanii wenzangu, tumejuana, tumepatana, tumetengeneza urafiki, undugu pamoja, tumefanya kazi pamoja. Kwa hivyo nimeendelea na kazi mpaka leo, ndio maana mpaka leo nipo naendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ushauri wangu ni watu tuendelee kufanya kazi. Kwa serikali itakuwa bado ni serikali, itabaki pale pale, na watu waendelee kufanya kazi, waendelee kufanya kazi pale pale mpaka itapotokea kuna ushirikiano wa serikali. Lakini kuna vile vitu muhimu kama kodi na nini, hivyo ni vitu vya lazima. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba watu waendelee na kazi. Serikali iwe serikali, usichanganye sana serikali saa zingine kwenye Kazi zetu, kwa sababu inabidi mtu ufanye sana kazi, serikali iache kama serikali. Unaona, mimi kama kijana ambaye nimepata matatizo mengi sana, najua wote mnafahamu nimepata matatizo mengi sana kiukweli, kiasi kwamba ilitakiwa ifike muda fulani iza nifariki ama iza niache kabisa, niseme mimi basi tena hapa mimi sihitaji, niko peke yangu, sioni mtu yoyote, sioni jambo lolote, sioni sifa yoyote wala ubaya wowote, yani niko mimi kama mimi. Kwa hivyo itakiwa kweli nikae mbali na kazi, lakini nimeendelea, nimepigana, nimesimama, nimeendelea, nimefanya kazi mpaka nimejikuta niko kwenye mitandao ya jamii, nina mashabiki, nina likes zile na views. Nikiweka kitu hata kama nachana nywele tu hivi nakuta pale kuna likes 200 na ngapi na kuna view, na mtu anaweza kutaikia bwana huyu bwana, itakuwa kuna hiki na baadaye na chai na nini na nini na nini, lakini mimi kwa kweli hakuna ofa aina yoyote ile, zaidi zaidi labda kama mtanichangia baadaye hata nauli na nini. Kwani kitu gani mshikaji wangu? Kwa hivyo inanilipa kiukweli, ndio maana nimeweza kuja kuzungumza na mimi na kuchukua habari yangu, maana unaenda kuipeleka mahala.
PSL Baragamu ama?
Wapo wasanii wengi ambao wapo. Hii nilisema nitaka ikasema ngoja niwaoneshe watu wangu, washikaji zangu kama hivi, najua watu mnaniangalia. Yaani mnaona bwana Benzi huyu hapo bwana. Bwana Benzi huyu bwana. Bwana Benzi huyu bwana. Bwana Chidi huyu bwana. Bwana safi bwana. Au vipi? Kwa hiyo nikasema ningeweka watu wengi sana.
Yeah.
Ingeonekana kama bado nimehitaji msaada sana.
Junior.
Kwa hiyo nitaka kutokana ni miaka karibia 10 kutoka nimetoa album nyingine. Ya, kwa hivyo nikasema hii ngoja nifanye sana kazi mimi mwenyewe, niimbe mimi mwenyewe sana, watu wanisikilize, waniangalie, yani niwemo mimi sana. Yeah. Sijapitia changamoto sana kutokana kwamba watu toka nimeanza kuifanya hii album nilikuwa katika mazingira ya watu ambao niko nao. Kwa hivyo studio ipo, kula na kula, madaftari hapo kuandika, peni napata. Kwa hivyo naandika mziki na record, umeme upo, na record, na record, na record. Kwa hiyo kiukweli sijapata changamoto yoyote. Lakini amechaguliwa mwenzetu. Sasa sisi hapa tumejimegamega sana. Tukiongea watu kama hivi, mtu unaonekana unaumizana ama unaonekana unawasema watu, lakini kujimega mega, kujimega mega, kujimega mega, watu wanajimega mpaka na waandishi sasa hivi.
Mm.
Yaani kwamba kama hivi kuna waandishi kwa fulani mimi siendi kule.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kuna fulani ampigia sikiza na nini anafanya wala usiende kule na kutumia tuko pesa hapo nini tulia nini usiende. Na kweli mwandishi anasikiliza, anaelewa, anasahau kwamba mwandishi hana upande.
Mm.
Mwandishi ni kama producer wa muziki. Producer anamsikiza Jay-Z story zake, producer anamsikiza Nas story zake, lakini ana record. Umeelewa? Kwa hivyo watu tumejimegamega siku hizi, tumejimegamega. Hakuna ile ushikaji na kati sisi katika kiwango chetu cha muziki kiukweli. Yaani sidhani kama tuka tujimegemege. Watu ambao wanasikika mara kwa mara ni wachache sana. Ni wachache sana. Kiasi kwamba kama kweli tungetaka tusukume mziki kweli kwa maendeleo, au kama serikali ingekuwa inahitaji kusukuma mziki kweli kwa